Cha maambukizi ya VVU na UKIMWI katika mkoa wa Ruvuma ni asilimia 5.6. Matokeo ya utafiti wa viashiria vya UKIMWI Tanzania wa mwaka 2016-17. Kiwango hiki kipo juu zaidi kwa asilimia 0.9 ya kiwango cha maambukizi ya VVU na UKIMWI kitaifa ambacho ni asilimia 4.7. Kiwango hiki cha maambukizi kimkoa kimepungua kwa asilimia 1.4 kutoka asilimia 7 kulingana na matokeo ya utafiti wa viashiria vya UKIMWI na malaria wa mwaka 2011 mpaka 2012. Kwa mwaka 2022, mkoa wa Ruvuma unakadiriwa kuwa na wastani wa jumla ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI 63,088, ambapo wanawake ni 37,233 sawa na asilimia 59 ya WVU wote katika mkoa. Wanaume ni 22,849 sawa na asilimia 36.2 ya WVU wote katika mkoa, na watoto ni 3,008 sawa na asilimia 4.8.
Ndugu wananchi, pamoja na jitihada zote za mapambano dhidi ya UKIMWI na VVU, hali ya maambukizo katika mkoa wetu wa Ruvuma sio nzuri. Ingawa takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wetu wa Ruvuma umeshuka kwa kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 7 mwaka 2012 mpaka asilimia 5.6 mwaka 2016. Kiwango bado ni kikubwa kuliko kiwango cha maambukizi kitaifa ambacho ni asilimia 4.7. Hivyo basi inatulazimu kuendelea kujikumbusha juu ya mikakati ya mapambano dhidi ya UKIMWI ili kuendelea kupunguza maambukizi ya VVU katika mkoa wetu. Natoa wito kwa wadau wote kuwa na mikakati ya kuhamasisha upimaji wa hiari wa VVU, kuhakikisha wale wote watakaokutwa na VVU wanaanzishiwa tiba mara moja, na muhimu zaidi ni kudhibiti utoro wa matibabu. Wengine wanakutwa na ugonjwa, wanaanza kutumia dawa, lakini akishajiona kidogo ameanza kurikava, mwili umekaa vizuri, afya imeimarika, anaacha dawa, anajiona amepona. Maadhimisho mwaka huu yanaenda kwa kauli mbiu inayosema imarisha usawa. Kauli mbiu hii inatupatia mwongozo wa kutenda haki kwa wote bila kujali jinsi, mahali mtu anapotoka, rangi au dini yake.
Ninapenda kwa namna ya kipekee kabisa niwapongeze watendaji wetu ambao wapo kwenye mabanda wanatoa huduma, na kwa sasa huduma zinaendelea.